Arusha na Mama Bocco ameshafika kuja kuishuhudia Simba ikienda kufanya maajabu katika dimba la Sheikh Amri Abeid. Hivi sasa Mama Bocco ana simu kubwa. Mama Bocco, eh? Mama Bocco siku hizi upo Instagram, yuko Facebook, yuko Twitter, YouTube. Mama Bocco una balaa.
Umesahau tip top?
Na TikTok upo. TikTok ile ya kutap tap screen. Inaitwa hivi?
Tip top.
Tip top. Alikupa simu kakuweza. Haji Manara kakufurahisha.
Yeah.
Tunakuona tip top.
Sasa hivi kote naonekana babu, yaani kote tip top, YouTube, Instagram, sio wapi kote, WhatsApp.
Unaonekana. YouTube. Wote unaonekana. Kwa sababu ukiingia tip top unaambiwa tap tap the screen guys, share live.
Yeah.
Hebu ambie sasa tap tap screen and share live.
Naingia tap top top top
Sasa ukishaingia live kule tip top unaambia jamani tap tap screen guys.
top top skin guys,
Kwa kujishauri sasa ile tap tap screen guys.
tap tap jamani, skin.
Screen guys. Na mshare live.
Nipo na mimi Mama Bocco jamani, naomba mnifollow,
Uko tip top. Mtu si nyau.
mnifollow, mnifollow.
Asiyefaa kafaa. Watakufollow watu tena waje kukufollow Mama Bocco. Uko vizuri lakini.
Sana.
Karibu Arusha.
Asante, nimefika.
Umefika. Umefika siku ya mechi.
Nimefika leo leo na leo leo mechi.
Sasa leo leo na leo leo mechi utaondoka na raha uliokuja nao Mama Bocco. Hawa kosi sio watu wazuri.
Hii jamani babu, nimekuja kwa raha na nitaondoka kwa raha na shangwe.
Nimekustua. Ni Coastal Union.
Huyo Costa huyo alonipatia kule Dar, nikatoka naye sare.
Coastal Union. Sare 2-2.
Leo hii sijui, sidhani.
Kwa sababu mimi nikikumbuka yule alikutoa sare.
Ndio maana nikakwambiaje huyo Costa niliotoka naye sare 2-2.
Akunyime raha. Leo eti akutoe.
Leo anitoe tena vile au anifunge. Sio kweli, akinifunga nakufa. Yaani msiba wangu utakuwa huku huku Arusha.
Usikuone tip top.
Jamani, kwanza akinifunga huyo Costa, msiba wangu utazikwa huku huku Arusha.
Hawezi kukufunga wewe.
Ndio maana nikaongea.
Yaani hawezi kukufunga. Anaanzaje sasa?
Ndio maana nikakwambia.
Wewe umeshajiandaa. Lakini leo sijakuona kwenye vitu vyako. Ingekuwa sasa unapiga simu hapo unajua goli ngapi. Hujavaa.
Sijavaa baba, ndo nimefika sasa hivi, inabidi niingie ndani nioge nivae.
Lakini si ushaangalia wakati unakuja? Au hujachungulia wakati unakuja huko?
Sijaangalia mpaka nivae baba.
Mpaka uvae. Lakini kwa sababu tu una imani na Simba yako, unaamini wewe.
Yaani naondoka na point 3.
Na raha.
Nitoke Dar es Salaam Manzese Midizini, nije huko Arusha, afu niondoke bila kitu au niondoke sare?
Ndio.
No, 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 no.
Never.
No kabisa.
Never. Haiwezekani. Sasa wanasema eti leo kwa sababu golikipa yenu yule Kamara hayupo, mnafungwa tu. Wanasema hao watu wajumbe.
Hayupo golikipa anaokaa pale mlangoni nani?
Ataka Alisalimu au Hussein Abel.
Sasa wewe unamuonaje Salimu?
Nakumbuka kule Tanga ile aliwa mbele ya Yanga alidaka penalti zake.
Unamuonaje Salimu? Ndio maana nakwambiaje, unamuonaje Salimu?
Anajua boli, anajua kudaka.
Yaani wewe usiniambie eti mwanangu Kamara hayupo, Salimu yupo, afu Salimu namtegemea, afu nampenda, afu leo mtaona maajabu yake.
Na wajumbe ndio kwa wanasema hivyo.
Walisema wao, sio timu yao, haiwahusu. Naongea mimi mwenye timu yangu na Salimu mwanangu mimi na timu inanihusu mimi. Ndio maana naongea hivyo. Yaani nimechoka, lakini nimechoka tangu jana, nimetoka jana da, nafika saa hizi huku saa ngapi?
Na umechoka kweli. Hata macho hayaamki. Saa 4.
Ila nakwambiaje? Na uhakika najimwagia maji hapa nitakuwa mpya.
Utakuwa mpya. Utakuwa Maboko yule wa miaka 2000.
Yeah.
Ushajipiga maji tu.
Sana tu.
Na baada ya hapo unaenda kuangalia mechi.
Jamani, sasa kumbe nifanyeje jamani? Nifanyeje?
Ndio imekuleta.
Nakwambia nimekuja ninavyoipenda timu yangu.
Ndio.
Naipenda timu yangu.
Watu wajumbe walivyosema hivyo wakajua Maboko hautakuja. Wakajua atakukatisha tamaa.
Ilipo Simba mimi sije.
Sasa nataka nishangae.
Simba inapokuwepo mimi sipo.
Sasa nataka kushangaa.
Nakuuliza wewe, ilipo Simba mimi ushawahi kuniona nimekosekana?
Nimekuona kote wewe mama.
Sasa.
Kila sehemu.
Nipo.
Wanasema ukimaliza hapa Yanga huyo.
Nipo hapa.
Kwa sababu eti siku ile ulitoa sare na Kosi, afu mechi iliyokuja ukacheza na Yanga hakukufunga, eti na leo jiangalie. Ukitoa sare tena na Kosi na ukuja Yanga na kufunga tena, wajumbe au si mimi.
Hao wanaokuambia sasa, waambie hivi, Mama Boko kasemaje?
Ndio.
Mtasubiri sana. Kwanza huyu mtoto huyu Ally Kamwe wenye kamdomo huyu. Huyu si ndo anaongea ongea huyu? Mwambie kamdomo kake katamponza.
Katamponza.
Ally Kamwe kamdomo katamponza, japo mwanangu lakini kamdomo katamponza.
Ponza. Anataka kufunga mara 4 mfululizo.
Akasema kamdomo katakuponza.
Anataka kufunga mara 4 mfululizo.
Anifungie mara nne mara mfululizo. Anapatia wapi bahati?
Tarehe 8 anasema.
Bahati hiyo anaipatia wapi?
Anasema tarehe 8.
Ana uhakika kabisa tarehe 8 ananifunga mimi. Ananifunga mimi tarehe 8.
Anasema hivi.
Subutu.
Jamani waya.
Subutu.
Anasema eti kwa sababu Ikangalombo lile lishaanza kucheza litafanya vibaya.
Sasa mimi mpanzo unamweka huyo kangaloo kibiliti, mimi huyo mpanzo utamweka?
Sawa sawa.
Ye kangaloo kibiliti, huyo mpanzo unamweka wapi?
Wewe una mpanzu. Sio shida zako hizo Maboko.
Sasa na shida gani?
Aje kwa Mkapa atakukuta umejaa tele si.
Ai, tena nimenenepa.
Hebu ambie neno moja Coast.
Siku hiyo nainuka asubuhi naenda kwa Mkapa asubuhi mapema tu. Wanajua watu wote kwamba mimi asubuhi mapema ndo wa kwanza mimi.
Kwenda kwa Mkapa.
Yeah.
Haya, waambie neno moja Coast ukaoge.
Kosti. Alafu naona imani kwa sababu wanangu pia.
Okay.
Ila naambieni, mje kwa tahadhari, mje kwa adabu, mje kwa heshima, muheshimu timu kubwa Simba Sports Club, mama lao ndo mimi.
Ndio. Ndio. Mama Boko.
Coast, mje mjiangalie, msilete dharau. Yaani sisi hatuna shida na nyinyi cha kutoka jasho.
Utawakuta jambo.
Sisi hamtutoi jasho nyie. Tunakuja tunacheza na tunawapiga goli hizi.
Ndio. Haya Maboko, asante.
Haya.